Akomboa uhai wako kutoka kwa kaburi, akutia taji la fadhili na rehema. Wacha niwaambie jambo la kiroho hapa. Hii ni ya kiroho. Hii jambo iko hapa ni ya kiroho. Akukomboa kutokana na kaburi. Mnajua kaburi ni nini inalalanga ndani? Ni nini inalalanga kwa kaburi?
Maiti.
Maiti. Tuko na maiti ngapi kwa hii boma, kwa hii kanisa? Unaona kama kuna maiti? Si tuko sawa? Na unafikiri hakuna mtu alipangiwa na shetani akufe mwaka huu, akufe Juni kati yetu hapa? Wacha niwaambie, kuna kitu nimegundua katika kushughulikia mambo ya kiroho. Katika ufalme wa giza, kule ambao wanaendaga kwa wachawi, waganga, watu wale wanatumika katika ufalme wa giza. Kuna wakati wanazika watu wakiwa hai. Unaenda unasema fulani nataka akufe. Kwa hao unaambiwa haya, leta ngiri 50 ndio tummalize. Unatoa. Wanatengeneza jeneza ndogo na wanatengeneza kitu inakaa kama mtu, na wanaita jina lako na wanaiweka kwa hiyo kajeneza kadogo, na wanaipeleka wanazika, na wanasema vile tumezika huyu, huyo naye afuate. Hujui umezikwa mara ngapi? Hujui umezikwa mara ngapi? Na saa zingine wakati jambo kama ile limetokea, because ni ritual, ni kitu spiritual. Saa ingine unaanza kukuta unaota umekufa, unaota mko mazishi nyumbani na unaona watu wengine lakini ujioni. In other words, Mungu anakuambia in the spiritual realm kuna kitu imefanyika inakulenga. Na kwa hivyo huyu mwandishi anasema Mungu amekukomboa kutokana na hiyo kaburi ambayo ilichimbiwa na wachawi. Hallelujah. Hey! Mama Ngina, najua wewe umekaa miaka. Huwezi jua kitambo ufike hapo umezikwa mara ngapi. Na wanakuzika na wanakuona unakula chapati. Wanaona hata ni kama ndio unaongeza kaweti. Wanashinda huyu mtu kwani ni mchawi? Huyu mtu kwani anaendanga wapi? Asikii dawa ya Mombasa. Wanasikia wacha tusiende Mombasa, wacha tuende mbele. Twende Zanzibar. Wanaenda wanafanya mazishi ingine. Wanakuta hata ndio unanunua gari sasa. Ai. Wanashindwa tutaenda wapi? Mpaka wanaanza kushikwa na stress. Mungu amekukomboa kutokana na kaburi. Uko hai kwa sababu ya neema ya Mungu. Haujui, na kuna wakati inafanywa kolabo, wachawi wanashikana. Wanasema kwa sababu huyu ameshinda sisi tushikane. Leta dawa yako, leta dawa yako, leta dawa yako, leta dawa yako. Haya, tufanye sasa mazishi ile serious. Wanafanya mazishi serious na unakuta bado unaendelea kubarikiwa. Number 1, 2, 3, 4. Number 4. He satisfies your desires with good things. Anakushibisha na mambo mazuri. Anakupea chakula. Haleluya. Hata kama gharama ya maisha imepanda, bado tumekula. Si bado tumekula? Nilikuwa naambia watu wa ibada ya pili, ukisimama hapa na uangalie watu wale wamekuja kwa ibada, unaona wamekula vizuri. Ya, watu wamekula vizuri kwa sababu Mungu amewapatia chakula. Ametushibisha na chakula. Ametushibisha na vitu mzuri. Ametushibisha na desires of our hearts. Yaani ile tamanio la mioyo yetu Mungu ametupea. Sio Mungu ni mzuri sana. Wacha niwaambie, hatukuli kwa sababu tuko na pesa. Kuna watu hapa walipoteza kazi lakini bado wanakula. Kwa nini? Mungu anawapatia. Yesu alisema kama Mungu anapea ndege wa angani chakula, na sisi je? Anatupea chakula. Na jina lake litukuzwe. Na faida ya mwisho